Takwimu zinaonyesha kati ya pamba zaidi ya kilo milioni 130 zenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 150 iliyokusanywa mpaka sasa mkoani Simiyu ni kilo zaidi ya milioni 54 sawa na thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 65 ndizo zilizolipwa, huku kilo zaidi ya milioni 78 sawa na thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 94 zikiwa hazijalipwa na kuacha wakulima katika hali ya sintofahamu.
Pamba yetu tumeuza tangu mwezi wa saba, hatujapata hela. Wakija sijui mkuu wa nani, sijui mkuu wa mkoa anatuambia subirini siku ngapi za kuja, hela hatuoni. Tuna njaa, tunateseka na njaa, hatuna chakula.
Hapa tulipata ugeni wa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa alipokuja hapa akatuuliza matatizo ya hapa kuhusu ulipwaji wa pesa, tukamwambia kwamba pesa hatujalipwa tangia mwezi wa sita. Akazungumza ya kwamba manipeni siku 3 itakuwa hela yenu ishaletwa hapa. Zimepita siku 3, tumejaribu kuwafuatilia viongozi wa AMCOS hapa, wanasema tunawasiliana na huko, bado majibu hatujapata. Kwa hiyo sisi wananchi wa Ibuli hapa tuna shida mno.
Wakulima wa pamba wanatoa kilio hicho ikiwa ni wiki moja tu tangu mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka awahakikishie wakulima hao kuwa fedha zao zitalipwa ndani ya siku 3 kuanzia Septemba 8 na kuahidi kurudi tena kwa wakulima endapo fedha hizo zisipolipwa, ahadi ambazo ameshindwa kuzitekeleza.
Tuzilishe na utupe uhakika kwamba ni lini tutapata hela hiyo, ili wananchi hata ile bajeti yao ingawa imevurugwa waweze kuipangia.
Nipeni siku 3, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, hela zote zitakuwa zimekuja hapa zote.
Aidha, mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka alipopigiwa simu na waandishi wa habari ili kujua sababu za kushindwa kutimiza ahadi hiyo, alisema yupo kwenye kikao. Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam.